Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amefunga mafunzo ya madereva wa shule za awali pamoja na sekondari kwa mkoa wa Temeke. Mafunzo hayo yaliyoandaliwa na taasisi ya mafunzo kwa madereva wa PSV chini ya mkurugenzi wa mafunzo Dr. Timanywa kwa kushirikiana na wakuu wa shule na wakurugenzi. Lengo la mafunzo hayo ilikuwa ni kuwajengea uwezo madereva hasa wanaoendesha wanafunzi wadogo ili kuleta weledi sambamba na kufuatilia sheria za usalama barabarani bila shuruti.
Ambao hawajapata fursa ya kwenda huko nje. Kwa hiyo mafunzo kazini ni ya lazima. Lakini masista watakubaliana na mimi pia. Kuna amri 10 za Mungu ambazo kila siku tunaziimba. Lakini ukienda msikitini wanayo makatazo kibao kupitia msahafu mtakatifu. Lakini mashehe wale, mapadri wale, mababaskofu wale hawajawahi sema, waumini wanajua. Hebu mwaka huu wabaki tu nyumbani. Labda kashetani ka corona kidogo ndo kanaleta leta tabu. Vibali visivyo rasmi vinatoka kwamba ukijisikia vibaya baki wapi? Nyumbani. Lakini si mpango wa Mungu huo. Mpango wa Mungu kuwaleta watumishi wa Mungu ilikuwa ni kutukumbusha kila wakati tunapotaka kusahau. Usifanye hili. Ukifanya hili kuna moto baadaye. Kuna siku utatakiwa uwasilishe mahesabu yako namna akaunti yako inavyosoma. Wajibu wao. Wanaona kulea ni mzigo, lakini wengine hata kunyonyesha ni mzigo. Wanalisha watoto maungaunga ambayo sijui yametengenezwa wapi. Wanasema maziwa ya unga, lakini yametengenezwa tusiko kujua. Na mama ana maziwa yake yako vizuri, hataki tu kunyonyesha. Ataharibu body morphology yake, ataharibu shape ya mwili wake. Tunakataa utume ambao kila aliyefikia mahala kama mzazi ana utume wa kufanya. Alilelewa na yeye ana jukumu la kufanya nini? Kulea. Lakini kwa uzembe wao wanatengeneza ajira. Sister, hongereni sana. Kwenu ni fursa. Wangewalea vizuri tungekosa ajira kwa masista ya kufundisha mtoto, kuwalea na nini. Huku changamoto, huku nini?